Muleba, Bwana ni mwema. Karibu katika somo la ukuzaji. Ni Sabato ya 36 Septemba 23, 2023. Jukumu la Baraza la Kanisa limeandaliwa na Mchungaji Baraka Lamek Kimora Kibiriti wa mtaa wa Unyankidi TRVF. Somo la ukuzaji linaanza kwa kusema hivi: Shule ya Sabato ni idara na inawajibika kutoa taarifa za kila robo kwa baraza la kanisa ili baraza lipitie kuona ukuaji wa washiriki, tukijua kuwa shule ya Sabato ni moyo wa kanisa. Shule ya Sabato ina maswali yanayoulizwa kila Sabato. Huwa na taarifa hizo hujumuisha na kutengeneza taarifa ya pamoja ya shule ya Sabato inayotolewa kila siku ya Sabato wakati wa shule Sabato mezani. Swali muhimu ni hili: je, kila baada ya kumaliza kusoma taarifa hiyo, baraza la kanisa linawajibikaje katika kupitia dira kwa kanisa kuona namna mshiriki mmoja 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 anavyojihusisha na ukuaji wa kiroho pamoja na kazi ya Mungu? Maswali yanayopatikana kwenye taarifa ya shule ya Sabato ni kama haya. Namba 1, wenye lesoni na wanaozisoma. Kanisa lenye washiriki 50, wenye lesoni ni 20 na wanaozisoma ni 10. Je, hapo kuna uhai kweli? Baraza la kanisa linyamaze kimya kuhusiana na taarifa hii kweli? Ni muhimu ifanyiwe kazi. Waliotembelea kwa kusudi la Injili. Kanisa lenye washiriki 50, taarifa inaonyesha wako 10. Je, kwa juma zima ni salama kweli kwa kanisa kwamba washiriki 10 tu ndo wanajihusisha kuongoa roho? Na baraza la kanisa limekaa na kuridhika na taarifa hiyo kweli? Je, kwa nini isiwe kwa mikakati ya kuwezesha kanisa lote lifanye uinjilisti? Swali namba 3. Swali likiuliza juu ya waliosoma Biblia kwa mpango na roho ya unabii. Kanisa lenye washiriki 50, taarifa inaonyesha wako 15. Kanisa hili lina changamoto ya njaa ya neno la Mungu. Watu hawali chakula cha kiroho. Sasa baraza la kanisa linyamaze kimya bila kujua washiriki waliobaki wanakula chakula gani? Je, ni magazeti au hadithi? Hilo nalo linafaa kuwekewa mikakati ndani ya baraza la kanisa. Swali namba 4. Swali linapoulizwa juu ya waliotoa msaada ndani ya kanisa lenye washiriki 50, taarifa inaonyesha wako 7 tu. Je, hao tu ndio walio na karama ya kusaidia? Ni kweli wahitaji ni wachache kiasi hicho katika jamii inayolizunguka kanisa? Hapo baraza la kanisa linahitaji kuweka juhudi nyingi sana kuwafanya washiriki wajihusishe kuwasaidia wahitaji. Nini kifanyike sasa? Mkuu wa idara ya shule ya Sabato afanye kazi kwa karibu sana na wazee wa kanisa kuwakumbusha kuhusiana na taarifa za idara na mikakati yote. Karani wa shule ya Sabato ahakikishe anawasiliana karibu sana na karani, yaani katibu wa kanisa, na kumkabidhi sehemu ya taarifa ya shule ya Sabato. Na kila mwezi ijadiliwe kwenye baraza la kanisa ili kuhakikisha zinafanyiwa kazi kwa ufanisi zaidi. Namba 3, baraza la shule ya Sabato likae kila mwezi na kuja na mbinu na mapendekezo kwenye baraza kuona namna ya kufanikisha shule ya Sabato. Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa. Tukizingatia taarifa zake na kuzifanyia kazi ili zilete ukuaji wa haraka na wa kiroho na kiutendaji kwa kanisa la Mungu. Mungu atusaidie tunapofanya matengenezo. Mnasemaje kwa somo la ukuzaji washiriki wa Muleba? Kia Sabato njema leo washiriki wa Muleba. Sabato ya vijana ulimwenguni.